Mwamini. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini. Sema uongozi wa Mungu ndani ya mwamini ama ndani ya mwana wa Mungu. Yes. Uongozi. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini ama mwana wa Mungu. Maana mwamini ni mwana wa Mungu. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu. Mwana ni nani? Ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu. Tunaposema mwamini ama mwana wa Mungu, uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu. So mwana wa Mungu ama mwamini ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu. Nini John chapter 1 7 12. Tunaweza somewa tu kwa haraka. Nataka tu tusome haraka maandiko kidogo. Mwana ni nani? Ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu.
Yohana 1:12 nasema, oh, samahani ya Kizungu.
Mwamini ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu.
Nasema hivi, bali wote waliompokea
Anatumia jina wote, maanake wote waliompokea ni kwamba wote waliomwamini.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliomwamini aliwapa. Nani aliwapa? Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu.
Watoto.
Maana wote waliomwamini, wote waliompokea, maanake wamepewa uwezo. Huo uwezo ni nini? Ni uaminifu wa Mungu. Sema huo uwezo ni uaminifu wa Mungu. Sema wote waliompokea wamepewa nini? Uwezo kufanyika Bwana. So huo uwezo ndio nini? Uaminifu wa Mungu. Somo letu linasemaje? Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu. So tutaona mwongozo wa Roho ndani yetu. Twende pale Warumi 10:9. Tumesema kwamba wote waliompokea wamepewa uweza ama uwezo. Uwezo huo ndio uaminifu wa Mungu ndani yetu. Huo ndio uaminifu wa Mungu ndani yetu. Tumepewa huo uwezo. Tumesaliwa mara ya pili kwa huo uwezo wa Mungu, kwa nguvu za Mungu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Hizo ndizo zimetuzaa sisi kama wana wa Mungu sasa. Warumi 10:9.
Warumi 10:9 nitasoma, anasema hivi. Aha. Kwa sababu ukimkiri Yesu
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa kuwa ni Bwana.
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
So kwa kinywa unakiri na kwa moyoni unaamini.
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Kumbe injili inayoleta wokovu ni nini? Mungu alifanya nini? Alimfufua.
ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Yeah. So ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana, Yesu ni nani? Ni Bwana aliyeshuka kutoka wapi? Mbinguni. Akaja wapi? Duniani. Alipokuja duniani akavaa mwili wa mateso. Manake akateswa, akafa na kufufuka kwake na kutukuzwa. Manake tunaamini kuwa Bwana alikuwa hapa duniani. Mungu alifanyika mwili na akateswa kwa ajili ya dhambi zetu ili atutoe katika dhambi. Na mwishowe akafa na akazikwa, siku ya tatu akafufuka, na leo ametukuzwa. Yesu ametukuzwa wapi? Yesu ametukuzwa wapi? Yesu ametukuzwa wapi? Ndani ya muamini. So Yesu alipofufuka akapaa ama akatoweka katika macho ya kumuona katika damu na nyama. Alienda wapi? Sema kwa ujasiri, ndani ya mwamini. Yeye mwenyewe amekuja amefuka, anasemaje? Nimepewa mamlaka mbinguni. Na mwisho mwisho anasemaje? Niko nanyi mpaka tayari. So Yesu hajawahi fanya nini? Na anyway, Yesu hajawahi kuwa mawinguni tangia mwanzo. Hajawahi kuwa wapi? Mawinguni. Yesu amekuanga duniani tu siku zote. Ndio ukitaka kuelewa Yesu alikuwa wapi siku zote, unasoma kitabu cha Mwanzo kuanzia 1. Roho wa Bwana alikuwa katika vilindi vya maji. Maanake hakuwa huko juu. Maji hayo ni watu. Roho Mtakatifu amekuanga duniani akifanya nini? Akiokoa. Haleluya. Hilo ndio lengo la Mungu, ni kuokoa. Anakuwa yuko duniani. So tukiamini kwamba moyoni kwamba Mungu alimfufua. So ufufuo wa Kristo ni uweza wa Mungu. Sema ufufuo wa Kristo ndio uweza wa Mungu. So tunaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwenye wafu, alafu tunafanya nini? Tunapata wokovu. Yaani tunapoamini kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, tunafanya nini? Tunapata wokovu. So ufufuo wa Kristo ni uweza wa Mungu. Narudia, ufufuo wa Kristo ni uweza wa Mungu. So tunaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwenye wafu, alafu tunapata wokovu. So kule kuamini ndio kunakupa nini? Uweza wa wewe kuwa mwana wa Mungu. Kule kuamini ndio kunakupa ule uweza, alafu huo uweza unakupa wewe kuwa mwana wa Mungu. Tuseme amen. So mwamini ni mtu aliyeamini uweza wa Mungu. Sema mwamini ni mtu aliyeamini uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu uko wapi? Twende Waefeso 1:20 na 21. Tuone huo uweza wa Mungu unakaaje. Uweza wa Mungu ni upi? Twende kwa haraka. Waefeso 1:20 hadi 21.
Anasema hivi, aliyotenda katika Kristo
Ya aliyotenda katika Kristo,
alipomfufua katika wafu, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume.
alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume. Tulisema Kristo alipofufuka alienda wapi? Sema kwa ujasiri jameni. So anaposema, nataka unielewe vizuri, hebu tusomee sasa. Kristo alipofufuka alienda wapi? Ndani ya mwamini. Ehe. Tusomee vizuri hapa.
Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka.
akamweka mkono wake wa kuume,
Yesu alipofufuliwa kutoka kwa wafu aliwekwa na Mungu katika mkono wake.
wake wa kuume.
Mkono wake wa kuume maanake ni wapi? Sema ndani ya mwamini. Mkono wa kuume ni mamlaka, ni uwezo, ni utawala, ni nafasi ya Mungu ya kutawala. Maanake anaketi wapi akitawala? So kiti cha enzi kiko wapi? Ungesema tu kwa ujasiri kwamba kiko ndani yangu. Endelea.
Aha, anasema akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Katika ulimwengu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hiyo roho inaonekana. Ha? Tumejifunza somo la nini maana ya moyo wa mwanadamu. Roho inaonekana. So Kristo ameketi wapi? Ndani ya mtu, katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mtu wa rohoni, wewe si mtu wa mwilini. Ehe. Mpaka 21, eh?
Anasema juu sana
Juu sana. Yaani kumbe mwamini yuko wapi? Mwamini yuko wapi? Juu sana. Ehe.
kuliko ufalme wote
Mwamini yuko juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani.
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, Wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Ya. Yeah. So mtu aliye na nguvu duniani, mtu aliye na nguvu duniani ni nani? Ni mwamini. Mtu aliye tajiri mkubwa duniani ni nani? Kwa sababu utajiri wa Kristo unafanya nini? Wakaa ndani yetu. So tunaamini uweza ambao Mungu alimfufua Kristo toka kwa wafu. Tunaamini uweza uliofanya nini? Ambao Mungu aliutumia kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. So uongozi wa Mungu hauko kwa kila nani? Kwa kila mtu. Si ni kweli? Aliye na uweza wa Mungu ndiye ambaye Mungu anakaa wapi? Ndani yake. So anamuongoza huyu mtu ambaye amemwamini akiwa wapi? Ndani yake. Pia tumeelewana. So mwongozo wa Mungu hauko kwa kila mtu, bali uko kwa wana wa Mungu. Ni matokeo ya ufufuo wa Kristo ambao tumefanya nini? Sisi tumesaliwa. Ni matokeo ya ufufuo wa Kristo. Sisi tumefanya nini? Tumesaliwa mara ya pili. Yakobo 1:18 kwa haraka. Yakobo 1:18.
Anasema hivi. Aha. Kwa kupenda kwake mwenyewe
Oh, ilikuwa ni kwa kupenda kwake mwenyewe.
alituzaa
Oh, so ni kwa kupenda kwake mwenyewe alitusaa.
sisi kwa neno la kweli.
Alitusaa sisi. So mwamini amesaliwa kutokea wapi? Kwa neno la kweli. Kumbuka somo lililopita. Tulisaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni nini? Neno la Mungu litumulo hata milele. So mwamini hawezi patwa na uharibifu. Yeye anatumu hata milele. Maana amesaliwa na mbegu isiyoharibika.
Anasema tuwe kama limbuko la viumbe vyake,
So tumesaliwa kwa neno lake tuwe kama limbuko
la viumbe vyake.
la viumbe vyake. Wana maanake sisi ni limbuko. Sema sisi ni limbuko.
Sisi ni limbuko.
Sema mimi ni limbuko.
Mimi ni limbuko.
Wana ndiyo limbuko. Wamesaliwa na neno la kweli. Sema mimi ni limbuko, nimesaliwa na neno la kweli.
Nimezaliwa na neno la
So hivyo hatuwezi sema kila mtu ni mwana wa Mungu, si ni kweli? Tunaweza sema kila mtu ni mwana wa Mungu. Yaani tukichumulisha waamini na wasioamini. Wana wa Mungu ni akina nani? Wale ambao wameamini nini? Uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu ni nini? Ufufuo wa Kristo ambao ni uweza wa Kristo. So wana ni matokeo ya neno la kweli. Sema mimi ni mwana, ni matokeo ya neno la kweli.
Matokeo ya neno la kweli.
Neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Nataka urudie nyuma yangu. Sema neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Nitarudia. Si kama ninaposema hivyo kuna picha unaona. Sema neno la kweli.
Neno la kweli.
Sema neno la kweli ni ule uweza
Neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu.
kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Na kama ni hivyo, ukienda kuhubiri kwa mtu ambaye hajaamini, kitu ambacho haufai kukosa kukitaja ni nini? Kitu ambacho haufai kukitaja katika maelekezo yako kwa asiyeamini ni nini? Ni ufufuo wa nani? Na kama umetaja ufufuo wa Kristo, huwezi taja ufufuo wa Kristo bila kutaja nini? Bila kutaja nini nyuma yake? Bila kutaja nini? Aliyefufuka. Alijikuta tu anafufuka. So alianzia wapi? Wewe tutakuwa tunaimba hii mpaka ingie. Unapotaja ufufuo wa Kristo, huwezi taja bila kutaja nini? Ya?
Mauti ya Kristo. Unapotaja mauti ya Kristo unataja nini? Sema mateso ya Kristo. Ah, Bwana wa Mungu ajabu sana. Kweli ukiwa hapo unajifunza kweli. Unajifunza. Nimejipa miaka kidogo, nitakuwa nimeiva sana katika neema. So wakati ambapo nitafikia nitakuwa nikienda kwa runinga, maana naenda kukutana watu wengi sana.
Amina.
Watakuwa na maswali na kila kitu.
Amina.
Sitakuwa na shida kuwajibu.
Amen.
Nimejipa miaka midogo, nataka nikitembea kwa Biblia natembea kutoka Mwanzo mpaka Revelation bila kifuli, yani bila matoatoa.
Asante.
Yaani nacheza tu kama kitu cha kawaida.
Asante.
Acha nitumie ile jina. Ni nani ambaye alilelewa na acha nitumie Sister Tekla. Tekla anaweza shindwa kuelezea baba yake huyu. Ha? Kwa sababu muda mwingi amefanya nini?
Amekaa na yeye.
Amekaa na baba. Nimetumia yeye kwa sababu amekaa na baba kidogo. Wengine siwezi jua. Inawezekana baba alikaanga mbali sana huko. Huko unajua tabia zake sana. Ndio nimefanya hivi. So, yani hatuoni nakaa katika kumjua Kristo. Na Kristo anafaa awe kama maji. Awe kama yani anasomeka. Yani unamsoma tu. Hauna yani unaposoma hauanzi kutatanika sijui nitaanzia wapi. Unacheza tu na Biblia kuanzia huku unaenda huku unaenda huku unakuja conclusion chipu ndio hii. Haleluya.
Amen.
Naenda kwa runinga ni vile hamjui. So hiyo ni habari njema kwako.
Amina.
Na hiyo so ni muda mfupi naweka bidii. Yaani unajua bidii yako ya kujifunza unaweza jua vitu vingi kwa haraka. Kujifunza kwako kwa bidii kuna kusababisha unajua mambo mengi kwa muda mfupi. Lakini kwa kujifunza kwako kwa uvivu kuna kufanya unajua unaweza chukua miaka mingi ati ndio sasa ndio nimeanza kuelewa. Lakini ukiwa na bidii ya kujifunza utajifunza vitu vingi, lakini utatumia muda mchache. Na hiyo inakuwa ya faida ya nani? Faida ya kwako wewe na wanao sikiliza. Haleluya.
Amina.
Nashukuru ndugu Joshua pia anajaribu, ninaona anajibu maswali vizuri. Anajikasa kabisa, anafurahia. Anajibu majibu maswali kwa group, nikaona that is good. So sijui wewe unaweza jibu mtu? Ama bado neema inakaa kwako kama kisa. Yaani unaona kama Mazi amenishangaza, ameniambia kuna mtumishi anaitwa Abel Tamina. Mazi anasema alisikia ushuhuda wake kwamba yeye alihubiri prosperity. Yaani alikuwa na hekima nyingi na umaarufu sana, aliqualify kutangaza injili ya ufanisi.
Fanisi.
Yaani angekusomea John chapter 3:16 anatoa pesa pale. So anasema kwamba alipopatana na neema, akaja mambo hayo akaanza kumfundisha habari njema za neema ya Mungu. Nusu ya kanisa pia ikaondoka kanisani. Kwa sababu wamefurahia na kupenda kuambiwa nini? Gari linakuja. Unajua kuna watu wanapenda tu ukiwaambia kwamba toa 2,000 upate tabu. Pate 2,000 upate kasi mzuri. Kuna watu wanasoea vitu kama hizo tu. You see? So kanisa likakatika hivi. Lakini hakupatilisha. Aliendelea na kufundisha neema ya Mungu. Na leo hii yuko, haleluya.
Amina.
Yuko sawa. Sana sema ati watu wanamwambia hilo kanisa umelijenga kwa wewe unapatilisha injili hapa, umekuwa ukitoa watu fungu la 10. So hilo kanisa ulilijenga kwa mafungu. Sasa pomoa sasa. Ijenge upya. Unasikia maneno?
Yes.
So anyway, kuna mambo hapa. Kuna mwingine mtumishi anaitwa Mzee wa Neema Tanzania. Anasema kweli hata yeye alifundisha mambo ya tithe. Na katika hiyo tithe pia si walikuwa wanakula vizuri.
Yes.
Sasa alipoacha tithe, ai watu sasa kutoa inakuwa ni finyu sana.
Sema maisha ni hayo hayo. Lakini kwa yote leo amesimama zaidi. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine unajua mtu anapotoa tithe anaweza akafikiria tithe sasa ndio kila kitu. Utashangaa watu watasurvive bila tithe yenyewe, si ni kweli?
Yes.
Yeah, utasurvive kwa sababu kama umemwelekea Kristo huwa uangalii tithe. So Bwana, tujifunze. Jifunze kwa bidii, jitoe kwa bidii. So mwana ni matokeo ya neno la Mungu. Na tumesaliwa katika neno la kweli ambalo tumesema kwamba neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu amemfufua Kristo kutoka katika wafu. So ule ufufuo ni tumbo. Sema ufufuo ni tumbo
Ufufuo ni tumbo
lililozaa wana ambao ndio limbuko na viumbe wake kwa Mungu.
lililo wana ambao ndio limbuko na viumbe wake kwa Mungu.
So ufufuo ni tumbo ambalo limezaa wana wengi. Hicho kitu nafaa ukielewe hivyo. Ufufuo ni nini? So Yesu kusaliwa mara ya pili, kusaliwa kwa Yesu mara ya pili ni kutokea wapi? Kwenye ufufuo wake. Unajua kila Maria alifanya, ukistart vizuri, ni Mungu kufanyika mwili. Akafanyaje? Mwili, anasema mahali kwa Waebrania, mwili uliniwekea tayari. So Mungu alifanyika mwili na akachakuliwa Mariamu kama mtakatifu ambaye atafanya nini? Atapepa ule mkombozi wetu. So Mungu alifanyika mwili ndani yake. Maana Maria atalala na mtu akamzaa Kristo, si ni kweli? So kusaliwa kwa Kristo kamili ama kusaliwa kwa Kristo kunatokana na ufufuko wa Mungu. So Mungu huwa anazungumzia Kristo kusaliwa kutoka kwa wafu, ndio anakuwa msaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. So mwamini amechukua sura ya Yesu yupi? Yesu ambaye amefanya nini? Amefufuka kutoka kwa wafu. Hatujachukua sura ya Yesu aliyekuwa mwilini. Tumechukua sura ambayo ni ya Yesu ambaye amefufuka kutoka kwa wafu. So ufufuo ndio umezaa mwana. Namna gani mwamini anaweza kutambua uongozi wa Mungu ndani yake? Maana hayo nayo ni kasi kabisa. Yaani namna gani, nasema namna gani mwamini anaweza kufanya nini? Kutambua uongozi ama maongozi ya Mungu. Maana hayo maongozi yanawana. So kama maongozi ya Mungu yako ndani ya muamini ama wana wa Mungu, je, muamini anahitaji kutambua yale maongozi ama ule uongozi wa Mungu ili aweze kutembea katika huo uongozi. Twende Ezekiel chapter 36, 26 to 27. Wa Ezekiel 36, 26, 27.
Ezekieli 36:26.
Ndugu anaweza tengeneza kwa hiyo kiti at least akae kwa pale, kwa hiyo kiti pale.
Nitasoma, anasema hivi. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Sema nami nitawapa ninyi. Tuseme nami nitawapa. Tusomee, soma.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Anatupa alafu hebu tusome wote. Tusome tu wote kwa pamoja, kila mtu asome Biblia yake. Kila mtu asome Biblia yake. Tusome hata waja mimi hata nifungue pia. Nataka tusome tu wote hili jambo. Ni what? 36. 26, tutasoma 26 mpaka 27. Tuanze sasa. Nami tusome kwa sauti kama watu wanakula chakula kidogo.
Tusome kwa hata hujafungua bado. Wewe fungua, hata kama ni Kisungu wewe soma Kisungu yako. Tumefika wote? Yeah? Wewe Ezekiel iliko wapi? Ati after Jeremiah. Na tunaona bado anatafuta. Aya, kama mmepata si tusome. Sema kwa sauti hata mwenyewe usikie sauti yako bwana.
And I will give you a new heart and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules.
Tuanze tena. Tuseme kwa sauti tafadhali, eh?
And I will give you a new heart and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of stone from you. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules.
Tuanze suri 27. Tuanze haya 1 2 3. Nami nitawapa nanyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
And a new and I will
So amesema nami nitawapa nini?
moyo
Aseme kwa sauti basi, umesoma. Amesema atafanya nini?
Anatupa moyo
Swali, anatupache moyo mpya. Sema anatia roho mpya ndani yetu.
anatia roho
So Mungu anakupache moyo mpya.
anatia roho mpya ndani anatia roho mpya ndani yetu.
Sema kwa sauti. Oh. Si amesema kwamba nami nitawapa nanyi moyo mpya. So anatupatiache moyo mpya, anatia roho mpya ndani yetu, anatia roho mpya ndani yetu. So ni yeye anayefanya hiyo kazi. Hiyo kazi ni wewe unafanya ama yeye? Ni yeye. So hapo nyuma tulifikiri kwamba ama tulifikiri kwa maombi yetu ya rehema ndio tunafanya nini? Tunamrutisha roho ya Mungu ndani yetu. Nafikiri kitu kama hicho kilikuweko hapo nyuma. Yaani tulikuwa tunafikiria kwamba wewe ukikosea roho ameondoka, alafu maombi yako ya kujitakasa na rehema yanafanyaje?
Ndani yako narudi.
Ndio yanamrudisha ndani. Lakini tumeona si kazi ya mwanadamu bali ni kazi ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anayetia roho yake ndani yetu. Na akishatia, Yesu alisemaje kuhusu Roho Mtakatifu? Akicha anakuja, anaingia, anaondoka ama anafanyaje?
Kaa nanyi milele.
Anakaa nanyi milele. So Yesu alipo, hii ni ahadi, na pia Yesu alipokuja akaahidi wanafunzi wake kwamba inanipasa niende ili sasa Roho aje. Na akija anafanya nini? Atakaa nanyi milele. So tunaona nami, so ni yeye anayefanya nini? Ni kazi yake. So anatupache roho mpya ni kwa kutia, anatupache moyo mpya ndani yetu ni kwa kutia roho mpya ndani yetu. So kwa kutia roho mpya ndani yetu ndiyo kuondoa moyo wa jiwe ndani ya mtu. Anasemaje hapo? Nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. So anaondoaje moyo wa jiwe? Sema kwa kutia roho mpya ndani yetu.
Anatia roho mpya.
So anapotia roho mpya ndani yetu ndio kuondoa moyo wa jiwe ndani ya wanadamu, lakini si wewe. Si hii ilikuwa ni ahadi ama ni kitu kilikuwa kinatimia saa ile? Na ahadi hii ilishatimia ama tunaisubiria itatimia? Ilishatimia katika ufufuo wa Kristo. Wote wanaomwamini wanatoshea katika hii ahadi, inakuwa ni yao. Asiyeamini, shida si ya Mungu, shida ni yeye asiyeamini.
Maana hatakuwa nayo, hatakuwa na roho mpya ndani yake. So anapoondoa moyo wa jiwe, kuondoa kwake moyo wa jiwe ndio na sisi tunafanya nini? Tunapata moyo wa nyama. Sema moyo wa nyama. Kwa nini Mungu atie roho mpya ndani yetu? Ni matokeo ya Mungu kufanya haya yote ni kwamba nimesema kwa nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu ama ndani ya mwamini. Mungu anafanya haya yote ni kwamba ili mtu aweze kuendeshwa katika sheria za Mungu. 27 inasemaje?
Nasema hivi, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
So ni kwa nini anatia roho mpya ndani yetu? Ili afanye nini? So tuseme kwa sauti, ili afanye nini? Atuendeshe katika sheria zake. Kuendesha sio kama mtu anavyopeleka mkokoteni. Haleluya. Maana anasema kwani mkokoteni anapelekwa hivi? Mungu hajatia roho yake ndani yako ili akuendeshe kama robot. Mungu hakusukumi wewe kama mkokoteni. Kitu ambacho kinasukumwa ina maana hicho kitu hakina shauku ndani yake, yaani hakina uhai ndani yake. Kitu ambacho kinasukumwa, si ni kweli? Hakina uhai ndani yake, hakina ile shauku, maanake hakina uwezo wa kuenda. Kinachosukumwa hakina nini? Uwezo wa kuenda. So neno hebu tusomee hiyo 27 tena.
Anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Tunaona neno la Kiswahili, hebu tusomee ya Kisungu inasemaje kwanza? Mwenye amefika siasome tu kwa sauti.
And I will put my spirit within you, and cause you to walk in my statute, to walk in my statute, and be careful.
Cause you, umesikia? And cause you to walk.
Walk.
Neno la Kiswahili linasema, linatumia kuendesha, ni kama kuendesha kitu ambacho hakina uhai. Neno la Kiswahili sana linaleta maana kana kwamba mtu hana chochote cha kufanya, anategemea aweze kusukumwa, ambayo sio hivyo. Ya Kisungu inasema vizuri. Hii Kiswahili unajua kuendesha, unaweza fikiria kwamba wewe ukishapata Yesu sasa wewe umekuwa tu robot, kwamba yeye anafanya kila kitu kwako. Tutajua atatuongozaje. Sisi tukiwa na shauku ndani yetu ya kufanya, sisi tukiwa nini? Tukiwa na shauku ndani yetu ya kufanya, na Roho hutusaidia katika hali hiyo. Haleluya.
Amina.
Tunapokuwa na shauku ndani yetu ya kufanya, Roho Mtakatifu naye hutusaidia katika hiyo hali, tusaidia katika hiyo hali. So matokeo ya Mungu kutupa Roho ni ili tuweze kuenenda katika sheria yake, ili sisi tuweze kuenenda katika nini? Sheria yake. Matokeo ya Mungu kutupa nini? Roho yake ni ili sisi tuweze kuenenda katika sheria zake ama sheria yake. So sheria ya Mungu sio kitu ambacho mwana anajitahidi kufanya. Sheria ya Mungu sio kitu ambacho mwana ama mwamini anafanya nini? Anajitahidi kufanya. Sheria ya Mungu ni ipi? Sheria ya Mungu ni ipi? Twende Warumi 13:8 mpaka 13. Twende tuone hapo sheria ya Mungu ni ipi. Sheria ya Mungu ni ipi? Warumi 13:8 mpaka 13.
Amefika basi.
Tasoma Warumi 13:8 hadi 13. Anasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Ya. Isipokuwa kupendana. Unaona? Isipokuwa nini?
Kupendana.
Kupendana, eh?
Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Ah. Hapa inazungumzia kupendana, maana yake anazungumzia nini? Kupendana ni nini? Wewe, kupendana ni nini?
Sheria ya Mungu.
Kupendana ni nini? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Maana yake nini? Kupendana maana yake nini? Isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Anazungumzia nini kati waamini wanaambiwa watembee vipi yani? Ni sheria gani anasema hapa? Anasema wakipendana wametimiza sheria. Ni nini hiyo? Watembee kwa nini?
Kwa upendo.
Tuseme kwa sauti.
Kwa upendo.
Sema kwa sauti.
Kwa upendo.
Sasa ukitembea kwa upendo umefanyaje?
Umetimiza sheria.
Umetimiza sheria. Endelea kusoma.
Maana kule kusema usizini, usiue.
Hiyo si sheria.
Sheria.
Na wauliseni hiyo si sheria.
Sheria.
So badala ya kutembea kwamba usisini, unafaa utembee wapi?
Kwa upendo.
Badala ya wewe kutembea kwa kutosini, yani unajiepusha ni sisini. Kama unataka, yani wewe hutaki kusini, unafaa utembee wapi? Kwenye upendo.
Katika upendo.
Anasema maana kule kusema usisini. Kama hutaki kusini, maana yake unafaa utembee wapi?
Katika upendo.
Si kama tunapata. Nikikwambia usisini, huo si upendo. Wewe unayesini unahitaji kutembea kwa upendo ili usije
Zini.
ukasababisha mwingine akafanyaje?
Akazini.
Inasema msiwiwe na mtu chochote. Msiwiwe, maana Kiswahili lugha nyingine inasemaje? Hilo china pale. Nisaidieni hilo china pale. Msiwiwe maana yake nini? Nitafuteni maana hiyo jina. Ama utumie version nyingine nasemaje?
TKU inasema msidaiwe.
Msitaiwe ni nyingine. Soma kwa habari njema inasemaje? So TKU imesema msitaiwe, msiwiwe. Ehe. Kwa sawa? Msitaiwe chochote, msitaiwe na mtu chochote. Ehe. Na hiyo inasemaje? Wa. Habari njema inasemaje? Hakuna mtu ako nayo? Hii kazi kweli. Msiwe na deni kwa mtu yeyote. Msiwe na deni. Nataka uelewe kwamba asungumzii deni kama deni mtu kakopesha mtu. Anazungumzia, nafikiri haya ni matai. Yaani msitaiwe. Hapa anazungumza nini kuhusu nini? Matai. Wewe umemkosea mtu anakuwa na matai kwako. Umemkosea mtu alafu anakuwa na matai kwako.
Ukiona mtu ana matai kwako, kuna namna uenendi wapi? Kuna uwezekano hauenendi katika upendo. Nasema kama kuna watu wana matai kwako. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu mmoja kama sijui ni Zakayo. Zakayo ujue alitosha ushuru sana, eh? Unataka kuniambia watu hawakuwa na matai kwake? Haya ndio nazungumzia matai. Matai. Yaani kama kusema kwamba tujaribu sana watu wasiwe na matai.
Na wengine.
Sisi anazungumzia waamini. Mwamini mwenzako asikuwe na matai kwako. Asiwe na matai kwako. Msiwe na mtu nini, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Yaani badala ya mtu kuwa na matai kwako, tunahitaji kutembea katika nini? Upendo. Tunahitaji kutembea katika upendo. Anasemaje? Kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria yote. Alafu sheria unakuta ametaja maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, eh? Sasa mfano, mama anamwambia mume wake kwamba usitamani, yani mmetembea bibi na bwana. Alafu mmoja anaambia mwenzake kwamba kwa nini unamwangalia sasa? Kwa nini unamtamani? Acha hiyo mchezo. Yaani mimi kitambo nikioa, wakati nikioa siku moja sikuwa nataka mke wangu aongeleshwe na mtu. So tukitembea barabarani nilikuwa nataka kama tunatembea tutembee hapa kwa hapa. Akafanya mistake abaki nyuma. Alafu nione kuna njia ina watu wengi. Huku nyuma na mtu unaangalia nani? Tunaweza kosana kitambo tufike kwa nyumba, kila mtu ataingia kwa nyumba kivyake. Shida ni nini? Kwa sababu anaangalia, for example, ameangalia mwanaume hivi. Sasa kwani unamwangalia hivi? Kwani unamjua? Ama afanye makosa amemsalamia tu. Habari dada. Kwa nini alikusalamia wewe na mimi hakunisalamia? So ukienenda kwa upendo hautafikia kumwekea mwingine mipaka ya kumwambia usifanye hivi. Kwa sababu gani? Unaenenda katika upendo. Sasa anasema kwamba na ikiwapo amri nyingine yeyote inachumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. So wewe unaelewa wana wa Mungu hapa amezungumza kwa mujibu wa nini? Wa sheria, maana ameanza na zile sheria, usiwe nini, sheria za amri 10 pale. So wana wa Mungu wanapendanaje? Tunapenda kama Kristo anavyofanya nini? Anavyotupenda. So kutimiza amri ya Musa unafanyaje? Unaenenda katika upendo. Unaenenda katika upendo. So endelea kusoma sasa. Number 11. Tuko number 11. Number 10 inasema pendo halimfanyi jirani neno baya, bali pendo ndilo utimilifu wa sheria. Pendo ndilo utimilifu wa sheria. Nimesoma basi 10. Nimeruka 9. Hiyo nimesoma. Maana kule kusema usizini nini nimesoma. Hatukumaliza. Maana kule nimemaliza mimi. Mimi nimemaliza kusoma. Mimi nimemaliza. Kwani hamjasikia nikisema kwamba nimemaliza vipi? Nimesema na ikiwapo amri nyingine yote inachumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Nikasemaje? Hii amezungumza kwa mujibu wa sheria ya kale ya Musa. Hiyo ndio inasema mpende jirani kama nafsi yako. Lakini nikasemaje? Kwa Yesu tunapendana hivyo kweli? Kwa Yesu tunapendana kama Kristo anavyo. So kipimo chetu cha kupenda tunamtazama nani? Kristo. Haujitazami wewe, unamtazama mwanzilishi wako ambaye ndiye Kristo. Kristo mwenyewe yuko wapi? Anakaa ndani yangu. Alafu anasema pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Na anapozungumzia jirani, wacha nisiende huko. Maana unaweza uliza jirani ni yupi? Jirani si tu yule mnaishi na yeye. Mtu yeyote ambaye mko na yeye saa ile ile aliye karibu na wewe, jirani yako. Hata kama uko kwa stage.
Ya kupanda pale na kuna mtu amesimama na yeye, jirani yako huyo. So naam, tukijua wakati kwamba tusome hiyo, tusome 11.
Verse 11. Naam, tukijua ama tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama tulivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu,
Si kwa ugomvi na wivu. Unaona hizo vitu zenye anataja? Haya ni matendo ya kisa. Mwamini anafanya nini? Ayafue matendo ya kisa. Afanye nini? Matendo ya nuru. Matendo ya nuru nayafanya kwa wapi? Ni kitu kilicho tayari ndani yako. Dhihirisha.
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Mvaeni Bwana Yesu Kristo,
wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
ya msiangalie nini? Mwili hata. So mwamini anahitaji kuenenda vipi? Katika upendo. Sema katika upendo.
Katika upendo.
Sema katika upendo.
Katika upendo.
Ametaja matendo ya mwili hapa ama hajataja?
Metaja.
Ha?
Metaja.
Sasa mimi nikitaka, wacha niseme mfano, mimi nimeona msichana nje na nimemtamani na nataka tuanze naye relationship. Nafaa nimwangalie nani?
Mke
Mimi naishi na mke wangu ama mke wangu anaishi na mimi, naye ameona mtu kamtamani, sisi tunaishi pamoja kama bibi na bwana. Nafaa nifanyeje? Nienende wapi? Nimwangalia Kristo. Kristo ni nini? Upendo. So nikienenda kwa upendo, maana so kabla sijaenda, kabla sijafanya, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. So ni pendo. Amemtoa Kristo kama pendo kwetu. So kabla sijafanya, nitakaa chini nifikirie hiki ninachotaka kufanya kina faida kwa mke wangu na kina faida kwangu. So nikijua kwamba nitamkwasa, hatimaye atakuwa na matai kwangu. So nafanya nini? Na inaenda wapi? Na inaenda wapi?
Katika upendo.
Katika upendo. Wewe umeona kitu cha jirani kimekaa pale siku mbili hapo nje, lakini kinaweza kusaidia. Pika mahesabu, nichukue nisichukue, chukue nisichukue. Kile unasema nikichukua kitanisaidia, lakini sasa makosa ni haya, nitakapochukua
Sitakuwa na upendo.
mimi ndio nakuwa karibu na yeye. So ni nani ataangalia? Ni mimi. So inadhihirisha kwamba nikichukua hatimaye aanze kujua, ama obvious atakuwa na matai kwamba hawezi kuwa ametoka nje, mtu ni yule ambaye tunaishi na yeye hapa, yeye ndiye amechukua. So atakuwa na matai kwangu, na kwa sababu hiyo kutakuwa na nini? Ukuta. Atajitenga na mimi. Nani amesababisha? Mimi sichaenenda katika upendo. So nikiapply upendo, nikiona kitu cha mwingine nitafanyaje? Sitachukua. Nitamshauri nimwambie akiondoe, heri akipeleke kwa nyumba kisiendelee kuniletea tamaa tamaa. Kisinisumbue akili. Peleka kwa nyumba kikae, nitatumia hekima ya kumwambia. Haleluya. So tukienenda kwenye upendo hatutakuwa na matai katikati yetu. Haleluya. So mwamini anashauriwa kwamba aenende katika upendo. Yaani usifanye kitu ambacho kitamsababisha mwingine awe na maswali kukuhusu wewe. Si kama tunapata. Si kama tunapata. So kama kuna mtu ana matai kukuhusu, unahitaji ufanye nini? Urekebishe na uanze kuenenda katika upendo. Na siku moja, sitataja ni nani, bwana nasikia mama mmoja akiniuliza kitambo, miaka ya kitambo tukiwa kule Kangemi. Sitamtaja, lakini hayuko hapa.
Alikuwa akiniuliza kwamba hata tukimaliza ibada, alafu ananiuliza